Mtazamaji unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni wa thamani sana kwangu, lakini wewe ni wa thamani sana kwa Mungu. Mungu anakupenda sana, na leo ningetamani mimi na wewe tuzungumzie kitabu cha Danieli sura ya 3 na kitabu cha Danieli sura ya 6. Kwenye hiki kitabu leo nitazungumza na wewe kwa habari ya wafuatao: Abednego, Shadrach na Meshach. Lakini pia nitazungumzia habari za Danieli. Nazungumza na wewe mtazamaji wangu ambaye umekuwa ukipitia vita kubwa sana inayolenga imani yako. Vita kubwa sana inayolenga ibada yako na Mungu. Vita kubwa inayolenga mahusiano yako na Mungu. Lakini pia nitazungumza na wewe ambaye una vita kwa sababu ya nafasi ulionayo kazini, nafasi ulionayo kwenye utumishi, nafasi ulionayo sijui kanisani, kwenye ukuu mmoja. Naomba ujue kabisa adui zako wengi ni wale ulionao kundi moja, na wanakutafuta kwa habari ya ukuu na kile ulichonacho cha tofauti. Wewe ambao umebahatika kusikiliza na kunitazama kwenye hii media na kwenye hiyo channel unayoiangalia, wewe ni wa thamani sana. Alafu wewe ni unique, ni wa kipekee. Ni wa kipekee, ndio maana Mungu amekuruhusu usikilize saizi. Ana neno, ana jambo anataka akwambie. Mtu yeyote aliye wa kipekee hutakaa umkute ana maisha ametulia hivi. Wanaotulia wa kawaida ni watu ambao hawana utofauti wowote na hawana impact yoyote kwenye jamii. Hakuna anachoweza kufanya. Lakini mtu aliye wa kipekee lazima kuna jambo litatokea la hawezi kutulia. Haiwezekani. Nataka nikwambie haiwezekani. Huwezi ukatulia kama huna jambo lolote la kufanya la kipekee ambalo utofauti wako na wengine ndio hiyo vita ulionayo. Utendaji wako wa utofauti ndio hayo mambo mashambulizi ulionayo. Abednego, Shadrach, Meshaki na Danieli hata kula yao hawakula kama wale wengine walivyokuwa wanakula. Hawa watu wanne hata tembea yao hawakutembea kama wale watu wengine. Abednego, Shadrach, Meshaki na Danieli, hawa watu hata sema yao haikuwa hivyo. Hata imani yao haikufanana na wale. Ukiangalia kwenye tabia zao, hawa walikuwa wajasiri. Ukiangalia kwenye tabia zao, hawa watu walikuwa na hofu, wacha Mungu, wenye kumtumaini Mungu katika kila jambo. Mtazamaji, hata kama uko kazini position kubwa ya namna gani, kama wewe unamtumaini Mungu, imani yako lazima itawindwa, kutakuwa na vita. Ukisoma Yohana 1:5 anasema, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Popote pale, kama una uhakika 100% wewe ni nuru, nataka nikuambie kabisa, lazima giza lipambane na wewe. Kama uko ofisini, ofisi yote unafanya, unang'ara, lazima wale ulionao hiyo nafasi wapambane na wewe. Kwenye hiyo idara lazima wapambane na wewe. Abednego, Shadrach na Meshach, baada ya kuona walikuwa na kibali kwa mfalme, walikuwa wanafanya vizuri, ilibidi wale wenzao wakawachongee. Na katika kuwachongea wakatengeneza mtego wa sanamu, wakaanzisha mungu mwingine ili wote waabudu huo, wasujudu kwa huo mtego wa sanamu. Kama ambavyo wewe umetegewa. Wakati wa ibada umeandaliwa kikao cha familia.
Umepanga kuwa na maombi, wamekuandalia tukio kwenye familia, kuna harusi, kuna hiki ambacho lazima tukutane, na usipoenda hakuna atakaye kuelewa, watasema tutakutenga kwenye ukoo wetu. Usihofu, hukuwa wa kwanza wewe. Abednego, Shadrach na Meshach walianza. Ule mtego wa ile sanamu ulipelekea wakachongewa kwa mfalme. Pamoja na kwamba mfalme alikuwa anawapenda sana, kwa sababu walikwenda kinyume, hawakukubali kuingia kwenye ule ujinga aliofanya mfalme, akawaandalia tanuri la moto la kuwateketeza. Kama ambavyo wewe umekataa, wameandaa ibada fulani ya tambiko, haiendani na imani yako. Wamekuandalia ibada fulani, sadaka fulani ya kuchinja mbuzi, sadaka fulani ya kwenda kwenye ibada ya waliokufa. Wewe unaona imani yako haikubaliani. Kwa wameandaa kuhakikisha wanakumaliza. Ninakutangazia moto hautakuteketeza wewe. Abednego, Shadrach na Meshach walitupwa kwenye lile tanuru. Badala ya kuteketea, lile tanuru likawatengenezea jina, wakatoka kwa ushindi. Hawa watatu. Wewe, mtu yeyote anayepambana na imani yako, mtu yeyote anayepambana na ibada yako, tanuru lolote alilokuandalia, nataka nikwambie hilo tanuru halitakumaliza, bali ni tanuru la kukupa jina na heshima. Ninakutangazia ukawe na heshima katika vita unayopita nayo. Ninakutangazia ukawe na utukufu katika hiyo vita inayopambana na imani yako. Imani yako ikajulikane kwa kila mtu, kila mtu akakujue, aje asaruti kwako na wakujie na zawadi. Walipotoka kwenye lile tanuru, Abednego, Shadrach na Meshach, hata mfalme aliwasalimia shikamoo, maana hajai kukutana na yule mfalme, alipoteza watu wake wa nguvu. Kwenye mpambano wa imani unaopita nao, kwenye mpambano wa ibada unaopita nao, ninakutangazia ushindi, na wale wanaopambana na wewe, na mkubwa aliyoko kule akwamkie shikamoo, kwa sababu neema ya Kristo itakuwa na wewe. Mtazamaji wangu mzuri, naomba tuzungumzie habari za Daniel. Ninazungumza na wewe mfanyakazi kwenye ofisi uliopo, kwenye cheo ulichopewa. Kuna watu ulikuwa nao. Adui zako sio wale walioko chini yako, ni wale ambao mko atipaa, mko pamoja, mko ofisi moja. Na adui za Danieli hawakuwa walioko chini, ni wale waliokuwa pamoja, maliwali wenzie walikuwa pamoja kwenye baraza. Inawezekana unayenisikiliza ni waziri, inawezekana unayenisikiliza ni mkuu wa mkoa, inawezekana unayenisikiliza ni mkuu wa wilaya, inawezekana unayenisikiliza ni meneja ofisi fulani, inawezekana unanisikiliza ni supervisor, una cheo chochote, ni mwenyekiti, ni kiongozi mahali fulani. Na hiyo nafasi ya uongozi mpo wengi. Kinachotafutwa ni kile Mungu amekiweka kwako. Pamoja na kwamba mko 20, wewe ufanani nao 20. Wewe ni wa kipekee, wewe sio kama wale. Wale hawana hekima kama yako. Wale hawana kipawa kama cha kwako. Kipawa chako ni heshima yako na mvuto wako. Kipawa chako ndicho kinachokukuza. Kile Mungu amekuwekea ndio kimekuweka kwenye hiyo nafasi ya uongozi. Kile Mungu amekuwekea ndicho kinakupa ufanye mambo ya tofauti tofauti na wao. Na kile ndicho kinachosababisha viongozi walioko juu yako wakupende, wawe karibu na wewe. Kile alichowekewa Danieli kilimsababisha Mfalme Belshaza amsikilize Danieli kuliko maliwali wengine, kwa sababu hekima iliyokuwa ndani yake ambayo Mungu aliiweka. Na kila alichokuwa akisema Danieli kilikuwa lazima kitokee. Mtazamaji, ilikuwa ni vita kubwa sana kwa Danieli ya kupambana na wafanyakazi wenzie. Ko gossip hazikuisha, masengenyo. Akiwa yupo walikuwa wanakaa vikao behind the scene vya kuhakikisha wanamaliza Jinsi ile nafasi, asikae kwenye ile nafasi. Lengo la vile vikao ilikuwa ni kumshusha Danieli chini. Lengo lao ilikuwa ni kumaliza na kumfuta, kuondoa kibali alichonacho. Ni furaha hicho ni hiki. Hakuna mtu anaweza kuondoa kile Mungu ameweka ndani yako, ni cha kwako mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kukung'oa mahali ambapo Mungu amekuweka. Kwenye hiyo nafasi Danieli ni Mungu alimweka. Kwenye hicho cheo Mungu alimweka ili asaidie wengine, lakini wanadamu wakakaa, wana wa uovu wakakaa kuhakikisha wanamtoa kwenye ile nafasi, kuhakikisha wanaharibu mpango wa Mungu. Huwezi ukaharibu mpango wa Mungu. Huwezi ukagombana na mpango wa Mungu. Nasema huwezi. Nasema huwezi. Mungu akimweka mtu mahali huwezi ukamng'oa. Mtafanya mnachoweza kufanya, lakini huwezi ukamtoa Mungu kwenye huo mpango. Hakuna mtu alifanikiwa kumtoa Daniel. Walitafuta. Ukiangalia sifa za Danieli, namba 1, Danieli alikuwa bora kuliko wengine. Kwa wakiitwa katika wale viongozi, utendaji wake ulikuwa bora. Hakikisha utendaji wako unakuwa bora. Danieli popote alipopelekwa alipata sifa ugenini na popote alipokuwa. Hakikisha popote unapoenda unapata sifa. Danieli alijitambua yeye afanani na wale wengine. Alijua alichonacho ni cha peke yake. Lazima ujitambue. Lazima ujitambue. Nasema lazima ujitambue. Wewe hufanani na wale. Kwa Danieli alijitambua, alijua hakuna anayeweza kusimama mbele yake. Kwa hata walipokuwa wakisimama walishuka na kuzimika kama moto wa mibani. Danieli alitambua kwamba alichonacho kitamtetea na kumlinda, hakuna anayeweza kukua. Na wewe lazima ujitambue unayenitazama. Ulichonacho hakuna anaweza kuking'oa na kukinyang'anya. Hata wakiungana wakawa 20, wakawa 50, wakawa 100, wakawa jeshi na jeshi, hawawezi. Hakuna aliyeweza kwa habari ya Danieli, hakuna. Walikaa wakaandaa mashimo, wakamtumbukiza kwenye shimo, na kule kwenye shimo wakaweka na simba wa kummaliza. Wenyewe walijua kwa akili zao na mipango, wote walijua simba mwenye njaa akiona chakula lazima mlalue apoze njaa yake. Lakini kwa sababu ya kile alichonacho kilikuwa na nguvu hakiwezekani, kilitoka ndani kikamkava Danieli. Simba hawakumuona kama Danieli, hawa waliona kama simba mwenzao. Akatoka kwenye lile shimo, alafu wale waliomchimbia wakaingia mwenyewe. Ninatangaza mtego waliokuwekea utawanasa wenyewe. Ninakutangazia shimo walilokuchimbia watatumbukia wenyewe. Ninakutangazia kaburi walilokuwekea watazikwa wenyewe. Utapaa kwenye nafasi yako. Kutoka hapo ulipo pamoja nao utakwenda juu zaidi, utakwenda kuwa mkuu, watakusalimia. Ninatangaza leo ni siku yako, hakuna mtu wa kukuharibia maisha. Jitambue uthamani wako, tambua wewe ni wa pekee. Tambua ukuu wako. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Mtazamaji, wewe ni wa ajabu. Sema, tangaza, mimi ni wa thamani. Nilicho nacho hakuna anayeweza kuninyang'anya. Tangaza, mimi ni mkuu, hakuna mtu anaweza kunitoa kwenye ukuu wangu. Tangaza, mimi ni wa ajabu, hakuna atajifananisha, hakuna atakayesimama mbele yangu. Na ninatangaza, anayesimama mbele yangu akadondoke, akagonge pua. Ninatangaza, simba waliokuandalia hawatakulalua, watawalalua wao. Hayo waliopanga maazimio ya kikao chao kukumaliza wewe, yatawakuta wao. Utatoka kwa ushindi. Utatoka kwa ushindi. Usiache kuendelea kunifuatilia kwenye vipindi vinavyoendelea. Nina mwendelezo wa hili somo. Ujue hii vita unawezaje kuishinda. Hebu fuatilia hiyo mitandao, usiache.
Fuatilia, endelea kunifollow tu, utaona, utakutana na hilo. Ubarikiwe sana. Amen.